Mpenzi mtazamaji wetu wa Mtwara Online TV, na kwa sasa nimepata bahati ya kutembelea banda la wazalishaji bora wa mbegu za muhogo kanda ya Kusini. Nipo hapa, wana vitu vingi kweli kweli, lakini pia zaidi wamenivutia kuwa na juisi ya muhogo. Wengi wetu hatujawahi kuiona hii wala kuionja. Kwa hiyo tupo hapa waweze kutuambia wanafanya vipi kutengeneza hii juisi na ni vitu gani ambavyo wanavitumia. Sio juisi tu, wana vitu vingi, wana biskuti na bidhaa nyingine nyingi. Na hii ni Mtwara Online TV ndani ya viwanja vya Nane Nane hapa mkoani Lindi, Ngongo. Karibuni sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, nimetembelea kwenye hili banda la wazalishaji bora wa mbegu za mihogo kanda ya Kusini, na nipo hapa na mhusika aweze kutuambia wana prosesi vipi hivi bidhaa zao walizokuwa nazo, maana wana juisi ya muhogo, biskuti na kadhalika. Karibu sana baba.
Asante. Kwa jina naitwa Salum Nakudabi, ni mkulima pia ni msindikaji wa zao la mihogo.
Ndio.
Nasindika mihogo mibichi na product nazalisha mazao nazalisha pamoja na unga, kuna juisi, lakini natengeneza biskuti, keki, natengeneza tambi na vitafunwa vyote ambavyo vinatengenezwa na unga wa ngano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa unga wa mihogo natengeneza. Kwa hapa sasa hivi ninao unga kama unavyoonekana, na ninazo juisi hapa ambazo ni zenyewe za unga za muhogo. Hizi juisi tunatengeneza, kwanza unachukua muhogo unaumenya, kabla hujamenya unauosha. Ukishauosha unamenya. Ukishamenya unakamua. Baada ya kukamua ndio unatoa yale maji ya njano ya kwanza. Kuna tope la pale chini. Lile pale ndio unafanyia process sasa za kutengeneza juisi ya muhogo.
Ya muhogo. Oho.
Pale ndio unatia maji kidogo, maji safi. Unakoroga, unachanganya na kasukari na sodium kwa ajili ya sodium unaweka kwa ajili juisi ile iweze kukaa muda mrefu.
Na vipi hizi bidhaa zinapatikana sana karibu miji yote hii ya kanda ya Kusini?
Kanda ya Kusini bado haijapatikana sana kwa sababu kwanza matangazo hatujatangaza. Kwa sababu saizi hapa iko sokoni, tumekuja hapa nani tumeileta Nane Nane hapa ili watu waweze kuiona na tuangalie wamepokea vipi.
Ili watu waweze kuiona.
Lakini nashukuru jinsi mapokezi yaliyopokea, watu wameikubali.
Watu wameipenda.
Na mimi ninaahidi kuanzia sasa hivi kanda ya Kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara, kwa kuwa mimi ni mtu wa Mtwara na Kudabi, naona watu wataanza kufurahikia, watafika kwenye ofisi zangu na mimi nitakuja kwenye redio, watatangaza tena, watu wataendelea kufikia.
Hongereni sana kwa ubunifu huu wa kipekee.